Majina naitwa Baraka Mtavangu, ni mkurugenzi mkuu wa Africa Digital Banking Summit. Sisi ni waandaaji wa mikutano katika sekta ya finance ama sekta ya fedha. Tumekuwa tukiandaa mikutano hii kwa huu mwaka wa tatu, tukiwa na mkutano wa Africa Insurance Summit. Katika kuandaa kwetu mikutano tukagundua kitu kimoja kwamba tunahitaji kutoa elimu kwa umma kuhusiana na masuala mazima ya bima. Ndipo tulipoamua kuanzisha kitu kinaitwa Bima Marathon, ambayo kwa sasa imekuwa sponsored ama platinum sponsor wa Bima Marathon akiwa ni CRDB Insurance Broker. Kwa hiyo tunaiita rasmi CRDB Insurance Bima Marathon. Hii marathon itakuwa ina njia tatu ama itakuwa ina mbio tatu kwa pamoja. Itakuwa ina kilomita 21 ambayo tunaita half marathon, lakini vile vile tutakuwa tuna kilomita 10, tutakuwa na kilomita 4. Kilomita 21 ni kwa wakimbiaji wale wazoefu kwa sababu ni umbali mrefu. La kilomita 10 tunaita corporate runners ama ni kwa ajili ya wafanyabiashara na makampuni ambao wao watakuwa nakimbia ni kukimbia pamoja na kutembea. Lakini tuna kilomita 4 kwa ajili ya watoto. Kilomita 4 kwa ajili ya watoto, lakini sio kwa hizi ni maalum kwa baadhi ya shule ambazo tulikuwa tumeengage nao kuanzia mwanzo, kwa hiyo haitakuwa general kwa watoto wote. Lakini vile vile lengo kuu la kuwa na Bima Marathon ni kama nilivyoeleza mwanzo, ni kutoa elimu ya bima, lakini pia ni kuwakutanisha wadau wa bima na watoa huduma za bima ili waweze kujua zaidi taarifa za bima, bidhaa zilizopo katika soko na wanawezaje kunufaika katika soko. Ndio maana tumeziweka siku ya tarehe 20 na siku ya tarehe 30 ambapo pia tutakuwa tuna maonyesho ya bima pale pale Mlimani City ambayo yataanza tarehe 29 mpaka siku ya tarehe 30 ambapo kutakuwa kuna marathon. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote katika kukimbia, hilo la kwanza, lakini vile vile katika kuja kujifunza ama kujua huduma ambazo zinatolewa na makampuni ya bima hasa hasa CRDB Insurance Broker. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote, na ili uweze kushiriki katika Bima Marathon ni rahisi zaidi. Kwa mara ya kwanza tulikuwa tunafanya registration zinafanyika online kwamba unalipia. Kuna taarifa ziko mitandaoni, nafikiri watu wengi mnaweza mkazipata ni namna gani ya kulipia. Ukishalipia unaingia kwenye website ya Bima Marathon ambayo ni www.bimamarathon.com. Unaenda kumalizia usajili wako hapo, unakuwa umeshakamilisha usajili na utakuwa unasubiria kupokea ujumbe wa mfupi kwenye simu yako ama kwenye email address yako ya kwamba wapi na tarehe ngapi uende ukachukue t-shirt pamoja na namba yako ya kukimbilia. Washindi katika mbio hizi kutakuwa kuna washindi mbio, katika ruti zote tatu, kilomita 21, 10 na 4. Hizi zote zitakuwa zina washindi. Kilomita 21 mshindi wa kwanza atapewa milioni 1, mshindi wa pili atapewa 700,000 na mshindi wa tatu atapewa 500,000. Lakini kwa sababu tumesema lengo kuu la Bima Marathon ni kutengeneza ama kutoa taarifa za bima kwa wadau, itakuwa haina maana kama tusipowapa zawadi za bidhaa za bima. Kwa hiyo wale washindi ambao watapatikana pia watapewa zawadi za maisha, bima ya maisha, lakini vile vile watapewa zawadi ya bima ya afya, wote watapewa kwa mwaka mmoja mmoja.
Ndugu waandishi wa habari, mimi pamoja na uongozi wa kampuni yetu tumekuwa na jukumu kubwa la kuweka mikakati thabiti ya misingi itakayokuwekea mazingira bora ili kuweza kufikia malengo ya kibiashara. Hii ikiwa ni pamoja na kushirikiana na wadau mbalimbali katika sekta ya bima ili kuongeza wigo wa upatikanaji wa bidhaa za bima pamoja na elimu ambayo ni muhimu sana katika utoaji wa huduma za bima kwa wateja wetu pamoja na Watanzania kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, nafahamu fika kuwa mna shauku kubwa ya kufahamu sababu ya kukutana leo hii. Hivyo basi napenda kuchukua nafasi hii kuwataarifu kuwa CRDB Insurance Broker mwaka huu ndio mdhamini mkuu wa kongamano la Africa Insurance Summit litakalofuatana na CRDB Marathon ambayo itafanyika tarehe 29. Africa Insurance Summit itafanyika tarehe 29 mwezi Machi, pamoja na mashindano ya mbio za umbali mrefu yajulikanayo kama CRDB Bima Marathon.
yatakayofanyika tarehe 30 mwezi wa 3 siku ya Jumamosi, yakiwa na malengo mbalimbali. Lengo la kwanza ni vizuri tukafahamu ni kwa nini CRDB Insurance Broker ikawa mdhamini mkuu wa hivi vyote viwili, African Summit pamoja na Bima Marathon. Lengo kubwa ni kuhamasisha Watanzania kujiunga na huduma za bima. Lakini linalofuatiana na hilo basi kuufahamisha umma kuwa unaweza kupata huduma ya bima kupitia CRDB Insurance Broker ambaye ni kampuni tanzu ya CRDB Bank PLC. Huduma hizi zinapatikana kwenye matawi yote ya CRDB yanayopatikana hapa nchini Tanzania. Basi kwa kupitia matawi hayo utapata huduma mbalimbali za bima ikiwemo bima za maisha, za mtu mmoja mmoja, za makundi, za makampuni, lakini vile vile bima za afya kwa mtu mmoja mmoja pamoja na makundi mbalimbali. Pamoja na hizo basi utaweza kupata huduma za kulinda mali mbalimbali ikiwemo bima za magari, bima za moto kwa ajili ya nyumba zetu, bima kwa ajili ya biashara zetu sisi wenyewe, bima kwa ajili ya vitu mbalimbali. Kwa hivi zote mtaweza kuzipata kupitia CRDB Insurance Broker ambayo huduma hizi zinapatikana kwenye matawi yote ya CRDB Bank PLC.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.